Mazwa katika kijiji cha Kelelene huko Igembe Kaskazini, kaunti ya Meru, baada ya kuvamiwa na genge haramu la vijana ambao wanalenga mashamba ya miraa. Na kulingana na wakazi, genge hilo la uhalifu limekuwa likilenga kijiji hicho kwa muda, huku wakidai kuwa hata wakipiga ripoti kwa polisi hawasaidiki. Matukio haya yote yametokea ndani ya wiki moja, huku wakazi wakisema kuwa wana wasiwasi sana, kwani hawawezi kutembelea familia zilizofiwa kutoa rambirambi kwa uoga wa kuvamiwa. Ripota wetu Margaret Kimathi na taarifa hiyo.
Huzuni, majonzi na simanzi vimegubika familia hii ya Moses Kalunge baada ya baba yao kuuawa na genge hilo la uhalifu alipokuwa akilinda shamba lake la miraa. Kulingana na Andrew Mishubu, mwanawe marehemu, baba yake alikuwa ameripoti vitisho vya kuuawa kutoka kwa watu wasiojulikana kutoka kwa genge hili, na siku chache baadaye kiwiliwili chake kimepatikana shambani huku kichwa kikiwa kimekatwa.
Ilionyesha kuwa walikuwa na vita huko kwa shamba, kwa sababu miraa ilikuwa imekatwa sana kwa kutumia visu. Ilikuwa imeanguka huko chini kila mahali, na penye alikuwa ameanguka pia kuna miraa ilikuwa imekatwa na akakatwa visu mbili ya kichwa, ndio ilimuua.
Familia nyingine inaomboleza kifo cha mwana wao wa miaka 23 Kennedy Mwendia. Kwa mujibu wa babake marehemu, Mwendia alikuwa akiendelea na shughuli zake za kawaida kwenye soko moja wakati kundi la watu watano wenye silaha lililomshambulia kwa mapanga na mawe na kumuua, wakidai alikuwa ameiba pikipiki.
Vile niliona amekufa sikuweza kuangalia vizuri, lakini niliona anamwaga damu na kichwa yote kutoka hapa, kwa sababu hapa tu ndio nilimwangalia. Niliona hii inapigwa hivi, alafu hii kichwa amekatwa na mapanga na panga. Hiyo ndio kitu niliona, nilikuangalia tu hivi na kukimbia, kwa sababu nilishtuka wakati niliona mtoto anakufa, sikupata nguvu ya kugeuza hivi nione mahali anaumia.
Upande mwingine wa barabara, hali ya taharuki imetanda katika familia hii baada ya jamaa yao Jeremiah kutoweka alipokuwa akilinda shamba lake la miraa. Mlinzi wa shamba la miraa Peter Kaberia anauguza majeraha mabaya katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Meru baada ya kushambuliwa na genge lilo hilo kwa kutumia upanga.
Ndugu yangu aliibiwa akiwa amechunga miraa na akaibiwa na wezi, miraa ikakatwa. Alafu baadaye ya siku tatu anko yake naye akauawa katika hali hiyo hiyo ya kuchunga miraa.
Hatupati usaidizi zaidi hii kwa sababu hatuna security. Tunaumia kila siku, watu wanauawa kila siku, watu wanapiga nduru usiku, na kuna askari hapa, kuna kampu hapa, lakini hakuna usaidizi.
Kulingana na kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Mutuati Joseph Chesire, operesheni ya mashirika mbalimbali imeanzishwa ili kuwafurusha wahalifu ambao wamekuwa wakiwatatiza wakazi.
We did a raid recently and we visited their homes. Wengi wamedesert, wameacha boma zao, wametorokea area ya Isiolo, wametorokea area ya Garissa, sababu tumefuruka kwa nyumba zao kabisa, hawalali kwa boma.
Wakazi sasa wanatoa wito kwa waziri wa usalama Kithure Kindiki kuingilia kati na kuwaokoa kutokana na genge hilo hatari, huku familia husika zikisubiri kupata haki. Margaret Kimathi, NTV.
Na mtazamaji.